Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza masheitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani, soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala habibina almustafa wa rasulina almurtada khatamil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Ayuha almushahiduna alkiram, ndugu wapenzi watazamaji, baada ya kumhimidia Allah tabaraka wa taala na kuzitaka ziada za rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma, jemedali wetu, amiri jeshi wetu mkuu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Leo ni yaumu tarwiya. Hivi ninavyozungumza mahujaji wako Mina wakijiandaa kuingia katika viwanja vya Arafa. Basi imekuwa ni sunna kwa wale ambao hawako katika ibada ya hija kufunga siku hiyo. Hivyo basi leo nitazungumzia saumu ashri Dhilhijja wa taakidu yaumi Arafa lighairi lhaji, funga ya yale masiku 10 ya Dhulhijja na kutiliwa mkazo funga ya siku ya Arafa kwa yule ambaye hayuko katika ibada ya hija. Tutaanza na hadith sahihi kabisa alladhi rawahu aljamaa illa al-Bukhari wa Tirmidhi, imepokelewa na wapokezi wote wa hadithi isipokuwa Bukhari na Tirmidhi. Hadithi hii wanaipokea kutoka kwa Abi Qatada radhiyallahu ta'ala anhu. Qala, Abi Qatada amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah, rehma na amani ziwe juu yake, saumu yaumi Arafa, funga ya siku ya Arafa, yukaffiru sanataini madhiya, inafuta madhambi ya miaka miwili iliyopita, wa mustakbalatan, na miaka miwili ijayo. Wa saumu yaumi Ashura, na funga ya siku ya Ashura, yukaffiru sanatan madhiya, inafuta madhambi ya mwaka mmoja uliopita. Hii ni hadithi sahihi. Ndugu mtazamaji, ikiwa hukutia nia kufunga siku ya kesho, basi muombe sana Allah subhanahu wa ta'ala akutie taufiki ili uweze kuipata saumu ya kesho, ambapo tunataraji Allah subhanahu wa ta'ala akituafikia ndio itakuwa ni siku ya Arafa, ili iwe ni sababu ya sisi kufutiwa madhambi ya miaka miwili iliyopita na mwaka ujao. Lakini pia kuna hadithi nyingine ikizungumzia ubora wa funga ya siku ya Arafa. Hadithi hii ameipokea Ahmadi na Imamu Nasai kutoka kwa Hafsa ambaye ni zaujatu Nabii sallallahu alaihi wasallam, mke wa Mtume, anasema arba lam yakun yad'ahunna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mambo manne Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa akiyaacha. Siyamu Ashura, funga ya yale masiku ya Ashura, wala ashru, na funga ya yale masiku 10 ya mwezi wa mfunguo tatu, wa thalathatu ayami min kulli shahr, na masiku matatu ya kila mwezi. Na haya ni yale masiku meupe katika kila mwezi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa haachi.
Warak'ataini qabla alghadati, na rakaa mbili kabla ya kukengeuka kwa jua. Alghadatu wanasema ni waktu baada tului alfajri wa qabla tului shamsi, yani ma baina tului alfajri wa tului ashamsi. Hakuwa akiacha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuswali. Lakini pia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amezungumza ubora wa siku ya Arafa na ubora wa siku ya kuchinja, na hii ni hadithi pia alladhi rawahu al-khamsa illa Ibn Majah, wameipokea wale maimamu watano ambao ni marawi wa hadithi isipokuwa Ibn Majah. Wasahahahu Tirmidhi, na akaisahihisha al-Imamu Tirmidhi. Hadithi hii ni kutoka kwa Uqba ibn Amiri, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani ziwe juu yake, yaumu Arafa, siku ya Arafa, wa yaumu nahar, na siku ya kuchinja, wa ayamu tashriqi, na yale masiku ya kuanika nyama, aiduna ahlil islami, ni idi yetu sisi Waislamu. Wa hiya ayamu aklin wa shurbi, nayo ndiyo masiku ya kula na kunywa. Kwa hiyo ametaja siku ngapi? Kataja siku tatu. Ameitaja siku ya Arafa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akaitaja ile siku ya kuchinja, lakini akataja yale masiku matatu ya kuanika nyama. Ni siku kubwa kwetu sisi Waislamu, yani ni siku kuu. Hivyo basi, nini ambacho tunatakiwa kukifanya? Kwanza, siku ya Arafa tufunge, hali ya kuwa tukitekeleza mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini siku ile tuchinje, kwa sababu ni siku ya sikukuu pia. Kwa hiyo kesho tusherehekee Arafa kwa kufunga, lakini kesho kutwa tusherehekee ile yaumu nahari kwa kuchinja, kadhalika katika yale masiku matatu yenye kufuatia. Ndugu mtazamaji, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ameainisha kwako wewe ambaye hauko katika viwanja vya hija, hauko katika kutekeleza ibada ya hija, unatakiwa waunge mkono mahujaji kwa kufunga. Imepokelewa hadithi kutoka kwa Abu Daudi wa Nasai wa Ibn Majah kutoka kwa Abi Huraira radhiallahu ta'ala anhu, anasema Abu Huraira, naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikataza Mtume sallallahu alaihi wasallam an saumi yaumi Arafa bi Arafati, kufunga siku ya Arafa kwa wale ambao wako katika viwanja vya Arafa. Amekataza kufunga, lakini sisi ambao hatuko Arafa imekuwa ni sunna kwetu sisi. Tena kuna baadhi ulama wanasema ni sunnatu muakkada, ni sunna iliyokokotezwa kulingana na umuhimu wa yale yanayopatikana katika siku hiyo. Waqala Tirmidhi, na akasema al-Imamu Tirmidhi, qad istahabba ahlul ilmi, watu wenye ilmu wamefanya kuwa ni mustahabu siyamu yaumi Arafa, kufunga ile siku ya Arafa, illa bi Arafa, isipokuwa kwa mtu ambaye yupo Arafa. We ambaye hauko Arafa utatakiwa kufunga. Lakini vile vile kutoka kwa Ummul Fadhli, huyu ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, naye pia anafafanua kupitia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba ikiwa wewe upo Arafa haitokuwa ni sunna kwako wewe kufunga, lakini unapokuwa nje ya Arafa hauko katika ibada ya hija itakuwa ni sunna kwako wewe kufunga. Akasema Ummul Fadhli, shakku fi saumi Rasulillah yaumu Arafa, maswahaba walitilia mashaka juu ya funga ya Mtume siku ya Arafa, wakawa wanatilia shaka hivi huenda Mtume kafunga. Ummul Fadhli anasema fa arsaltu ilaihi bilaban, nikampelekea maziwa, fashariba wa huwa yakhtubu nnasa biarafa, akanywa Mtume sallallahu alaihi wasallam, naye alikuwa akiwahutubia watu katika uwanja wa Arafa. Ikaonekana si sunna kufunga kwa yule mtu ambaye anatekeleza ibada ya hija na anapokuwa katika viwanja vya Arafa. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe muwafikisho ili kesho tuweze kuamka na saumu. Wallahu waliyu tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.